Rafiki yangu Mulu, karibu katika muhadhara wa Kiislamu, jisikie uko huru na unaruhusiwa kuuliza swali lolote lile swali ambalo linahusiana na dini, aidha likiwa ndani ya mada ambayo leo tumetoa kuthibitisha kwamba Yesu si Mungu, au ukiwa na swali lingine pengine hilo hujajiandaa, basi ni muda mwafaka vile vile wewe kuuliza swali lako.
Sawa.
Uliza swali lako rafiki yangu.
Mwalimu, kabla sijauliza swali, nilitaka kujua nyinyi mnakuwa mnasema Isa ndiye Yesu na mnasema kwamba masinagogi ndio misikiti. Sasa nataka nitoe aya hizi zifuatazo. Je, nyinyi mna urafiki na Wayahudi hadi mushirikiane nao nyumba za ibada, au tumsikilize Yesu mwenyewe anasema nini kuhusu ambao ndio Mayahudi ambao ndio na masinagogi yao? 3:9 Yohana Ufunuo.
Haya, sinagogi la shetani.
3:9 Ufunuo wa Yohana.
Funuo. Huyu anataka 3 mpaka 9 mpaka 11.
3:9 Ufunuo wa Yohana inasema
Na kokote sisi tushajua zamani.
sana. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Mwalimu, andiko hilo limeshathibitisha kwamba masinagogi ni ya mashetani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muba, mpe maiki kidogo.
Baba. Anayo.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Pamoja na wewe.
Umetoa Ufunuo 3:9, lakini kabla ya Ufunuo 3:9 ukasema kwamba Yesu hayapendi masinagogi ambayo ndio misikiti, sawa eh?
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Na ukasema Yesu yeye anadili na Wakristo, sawa eh?
Ndio.
Kwani
Naam.
sinagogi limeandikwa kwenye Biblia?
Ndio.
Sawa. Na Yesu alipendi sinagogi
Hapendi.
kwa sababu ni baya,
Ni ya mashetani, ndio kasema mwenyewe.
sawa. Kwa hiyo kitu kikiwa kina mashetani ni kibaya,
Ndio.
na kitu kama kina mashetani kwa sababu ni kibaya, yule ambaye atakayekuwa ameingia katika kitu kibaya ambako kuna mashetani, na yeye atakuwa anahusika, ahusiki eh?
Hapana. Ndio.
Sawa kabisa. Ubaya wake ni nini?
Ubaya wa nini?
Ubaya wa ile nyumba ambayo ina mashetani, ubaya wake ni nini?
Yaani anaenda kuabudia kule ndiye anahusika na mashetani.
Ah, sawa basi, sishakuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kama mtu anakwenda kuabudu nyumba ambayo ina mashetani, na yeye anahusika, sawa eh? Sawa.
Hapana. Ngoja kwanza. Yaani nakwambia mwalimu, unajua mimi sijajua tatizo lako. Yaani wewe unataka ukanitolee haya Yesu kaingia kwenye sinagogi.
Mimi kwani aya hiyo nayo? Mimi hiyo aya sina, kwa sababu wewe mwenyewe umesema, au sio bwana? Umekanusha. Kwa hiyo mimi nataka nijue, ili nijue kwamba hizo nyumba ulizotaja hazifai, ili mimi nisiende. Tena wewe ni mzuri kwa sababu unatufahamisha nyumba hizi hazifai kwenda. Ni mtu mzuri, zina mashetani na sio Waislamu tunaogopa mashetani. Kwa hiyo unatufundisha kitu ambacho ni kizuri, kwa hiyo lazima tukusikilize na tufate. Kwa hiyo unataka kuniambia masinagogi, mujibu ulivyoelewa, mabaya kwa sababu kuna mashetani, sawa?
Ndio.
Je, kama watu wataenda katika masinagogi watapatia, watakosea?
Watakosea.
Na kama watakuwa wamekosea, wamemkosea nani?
Mungu.
Kwa hiyo yeyote akigundulika ameingia kwenye sinagogi atakuwa amemkosea nani?
Hapana. Sikiliza mwalimu.
Hapana.
Inategemea kaingia kufanya nini.
Aya, sawa, subiri.
Ndio.
Huyu ili aonekane ana makosa, hebu jumlisha wewe sasa. Yoyote atakayekuwa ameingia inategemea awe ameenda kufanyaje.
Ambaye ameingia kwa ajili ya kwenda kuambia watu kwamba hacheni huku hakufai, wala nyinyi hamwabudu Mungu, tokeni nendeni kwenye makanisa. Mtu huyo kule ndani anaenda kuwaokoa, aliya kwamba sio kwamba anaenda kuabudu, bali anaenda kuwahubiria habari njema.
Sasa subiri.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe Katika ile nyumba kuingia haina tatizo na wala haina ubaya, isipokuwa ukawafundisha waliokuwa mle ndani, au sio eh?
Ndio.
Kwa mfano kama wewe unaweza ukaja ukaingia msikitini na ukawafahamisha watu. Kwa hiyo nyumba ya msikiti si mbaya, au sio eh?
Ni sinagogi ni ya shetani. Sasa ukisema sio mbaya utakuwa unakosea.
Sasa subiri sasa.
Ndio.
Subiri sasa. Mimi nataka unifahamishe kitu kimoja ili tuingie katika ile aya yako uliokuwa umetoa.
Ndio. Naam.
Yesu si unamjua?
Namjua.
Alikuwa ni mwalimu, si ndio?
Ndio.
Yesu aliwahi kufanya ibada?
Hakuwahi.
Hakuwahi kufanya ibada eh?
Ndio.
Sawa, ila alikuwa anafanyaje?
Anafundisha.
Anafundisha eh?
Ndio.
Sawa kabisa. Nikikuonesha aya Yesu alikuwa anafanya ibada katika ile sinagogi, itakuwaje? Tuwekeane mkataba mapema.
Kumbuka kwamba Yesu atakuwa ameingia kwenye sinagogi kutokana na kulikuwa kuna makanisa wakati huo, na ndio alikuwa anaanza kuandaa makanisa.
Sawa. Kama wakati huo kulikuwa hakuna makanisa, alikuwa anaandaa makanisa. Wakati makanisa hakuna, nikikuonesha aya sasa, makanisa hakuna, lakini anaingia anafanya ibada, itakuwaje?
Anaingia anafanya ibada, yani kama shehe au maimamu
So kama yule imamu na shehe vile vile, itakuwaje?
anafanya ibada au anahubiri?
Yaani kuhubiri kwenyewe ni ibada.
Hapana.
Asubiri kidogo. Aya hiyo tunaacha, sio kuhubiri. Kitendo cha kuingia mle na kufanya ibada amefanya. Wewe nifungulie tu mlango nikuoneshe mimi. Ila je, tukiona anafanya ibada, je itakuwaje?
Yaani mimi nataka uniletee andiko. Yesu anasema mimi ni Muislamu na anafundisha watu Allahu Akbar.
Huko hatuja kwenda. Hapa sisi hatujazungumzia Uislamu. Hapa ishu yetu masinagogi. Hiyo ishu ya Uislamu, subiri kidogo.
Nasema msikiti. Naam.
Hiyo ishu ya Uislamu ni nyingine. Tunachozungumzia sinagogi. Wewe umesema Yesu hana mpango wa sinagogi wala msikiti. Umeelewa? Yesu ana mpango na Wakristo. Wewe ulitaja msikiti, ulitaja sinagogi na ukataja kanisa na Wakristo, Waislamu kuwataja. Kwa hiyo umekusudia nyumba. Kwa hiyo kwanza lazima tujenge, yani tuzungumzie kile ulichokuwa umekikusudia, baadaye tutaangalia Wakristo. Sasa mimi nataka sasa kitu kimoja na kuonesha kitu kimoja, alafu wewe unisaidie sasa.
Naam.
Umenielewa sijui eh?
Ngoja, sinagogi kwani linakuhusu nini wewe? Unakumbuka linakuhusu nini?
Mimi sinagogi halinihusu kitu isipokuwa nahusika nalo kwa sababu nimeliona katika kitabu cha Mungu. Sasa nikifuata kitu hicho nitakuwa vibaya.
Aha. Kwa hiyo alikuhusu kabisa, sio?
Linanihusu kwa sababu lipo kwenye kitabu cha Mungu na mimi mtu wa Mungu nahitaji kupata uzima milele wa Mungu. Wewe unasemaje?
Basi nitolea andiko kwenye Qurani linasema sinagogi ni msikiti.
Subiri kidogo.
Naam.
Kwani wewe ulivyokuja hapa si ni Mkristo?
Ndio.
Sawa eh? Nimekuuliza mwanzo kabisa sinagogi limetajwa kwenye kitabu gani? Ulisemaje?
Sinagogi imetajwa msikiti ndani ya Biblia, sio Qurani.
Subiri. Sasa kama imetajwa ndani ya Biblia, hatuwezi tukatafuta sehemu ambayo haijatajwa isipokuwa tunatafuta sehemu iliyotajwa. Na Yesu alikuja, wewe umesema kwamba yeye na masinagogi tofauti. Ikiwa sinagogi limetajwa kwenye Biblia, sasa lazima tulizungumzie hapo. Kwa sababu gani? Ni sawasawa na mtu anaumwa kidonda. Kama anaumwa kidonda akikutana na dokta, lazima amwandikie dawa inahusiana na kidonda. Kwa hiyo kama dawa ya kupaka lazima apake kwenye kidonda, hawezi akapaka katika ngozi. Tukiuliza kwamba hiki kidonda kipo katika mguu huo mmoja, tuonekana unachekesha. Kwa hiyo lazima turudi pale pale tuangalie. Mpe huyo Luka 4:16 moja kwa moja.
Luka 4:16 inasema, basi Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe kwanza.
Anaye.
Andiko umelisikia?
Yaani mwalimu, andiko hili ndio linalowapotezaga kila siku.
Nisikiliza kwanza basi.
Naam.
Subiri kwanza. Unajua hivi, hapo kwanza tushindani maneno.
Ndio. Hapa.
Hapa tunaelimishana. Kama andiko hili ndio linatupoteza kila siku, leo ndio itakuwa siku yetu ya mwisho kupotea.
Tunaelimisha.
Wewe leo utatuongoza. Kwa hiyo utakuwa umefanya jambo zuri tu. Sasa mimi nauliza hivi, andiko umelisikia?
Ndio.
Umelisikia eh? Tunaambiwa kwamba Yesu akarudi Nazareti huko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika nini?
Ndio. Katika sinagogi
Sabato ni siku ya kumwabudu nani?
Mungu.
Kwa hiyo Sabato ni siku ya Kwa hiyo Yesu katika maisha yake alichagua siku moja au miongoni mwa masiku ya ibada akawa na mwabudu nani?
Mungu. Yaani alichofanya, alichoingia kwenye msikiti, ningetaka kujua alienda kufanya nini na mwisho wake ilikuwa vipi?
Asubiri kwanza. Kabla kuingia kufanya nini? Tunaona kwamba andiko linasema kwamba siku ya nini?
Ya Sabato.
Sawa eh?
Ndio.
Aliingia kwenye nini?
Kwenye sinagogi
Hii Sabato ni siku ya nini?
ya kumwomba Mungu.
Kwa hiyo Yesu aliingia katika nyumba hiyo ni siku ya ibada au kinyume na siku ya ibada kwa mujibu wa andiko?
Ilikuwa siku ya ibada.
Nani anayoingia kwenye ibada?
Yesu
Ala, ile ibada ya Yesu ilikuwa kwenye nyumba gani?
akwenda kufanya ibada.
Asa nasema hivi, kama hajakwenda tunaona kwamba Yesu hiyo siku ya ibada anaingia kwenye nyumba gani?
Yeah. Sinagogi
Ndio desturi ya nani?
ndio desturi yake.
Kwa hiyo Yesu siku ya ibada alikuwa anaingia kwenye nyumba gani?
Ndio. Sinagogi.
Kwa hiyo sinagogi ni nyumba ya nini?
Hapana.
Hapana, 17:17 Matendo. Hapana.
17:17 Matendo ya Mitume inasema,
Maana hilo moja hilo tayari shaingia hiyo.
hii imeingia kabisa tena sehemu yake sawa sawa. Inasema basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Ndio. Mpe maiki.
Ana
Kwa hiyo nimekuuliza kwa swali ukasema hapana. Sasa twende kwa mujibu wa maandiko. Wewe usiongeze wala mimi usipunguze na punguze. Tunaambiwa katika sinagogi aliojiana na nani?
Yaani hujajua lengo langu mwalimu. Yaani lengo langu nataka kujua ni kwa nini Waislamu mnaingilia Wayahudi kwenye Biblia.
Subiri kwanza.
Yaani Wayahudi nyinyi mnataka kuwafanya ni wakwenu.
Sallallahu ala Muhammad. Hebu mpe maiki. Sinagogi tunaona kwamba ilikuwa ni nyumba ya ibada kwa mujibu wa maandiko na Yesu akaingia.
Ndio.
Nikakuuliza, je, kwa hiyo sinagogi itakuwa ni nyumba ya nini? Ukasema hapana. Sasa mimi nimekuonesha andiko lingine kwa kuweza kutusaidia. Tunaambiwa katika sinagogi kuna makundi mangapi kwa mujibu wa aya?
Sinagogi ni nyumba ya Mayahudi
Tunaambiwa humo hiyo nyumba ya Mayahudi ya kwako inasema hivi, katika sinagogi aliyojiana na Wayahudi na nani?
na wacha Mungu.
Kwa hiyo wacha Mungu wanamwabudu nani?
Mungu.
Sawa kabisa. Kama wacha Mungu wanamwabudu Mungu, tumeona katika nyumba gani?
Sinagogi.
Kwa hiyo sinagogi ni nyumba kumwabudu nani?
Mungu.
Unaona sasa hiyo? Arudisha sasa. Hayo ndio utakiwa ujibu toka mwanzo. Sasa umezunguka, sasa hapo umejibu. Kwa hiyo sinagogi kwa mujibu kwanza wa kujibu umejibu vizuri, ni nyumba ya kumwabudu Mungu. Umejibu vizuri sana. Kwa hiyo sasa wewe kama ni Mkristo, kwa kuwa Yesu alishaingia katika sinagogi na kuthibitisha kabisa kwamba hiyo ndiyo nyumba ya kumwabudu Mungu, Yesu alivyoingia akukosea. Yesu alishaona manabii wa nyuma walikuwa wanaingia. 15:21 Matendo. 21 Matendo.
15:21 Matendo ya Mitume inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa na watu wake wahubirio mambo yake katika kila mji usomwa kila Sabato katika masinagogi.
Mpe maiki.
Ana
Yesu hajakuja, tunaona Musa aliyomtabiri Yesu, tunaona yeye na yeye alikuwa anaendesha mambo yake ya kusomwa Sabato ambayo ndiyo amri ya Mungu. Katika nyumba gani?
Sinagogi.
Kwa hiyo kabla hata Yesu hajakuja, Musa na watu wake walikuwa kwenye nyumba gani?
Masinagogi.
Na tumeona kwamba ile siku ya Sabato ni siku ya kumwabudu nani?
Mungu.
Kwa hiyo Musa alikuwa anamwabudu Mungu kwa kutumia nyumba gani?
Sinagogi.
Ambayo Kiswahili Biblia inasema ni nini?
Msikiti.
Unaona maneno, sema bismi.
Sasa haya nimesha kujibu. Mimi naomba unipe nafasi sasa. Nataka sasa unipe nafasi.
Hapo kwanza tumeelewana?
Mwalimu kasema nikusikilize na kisha unisikilize mimi.
Haya.
Sasa mimi nataka kujua nyinyi kwamba mnavyosema labda sinagogi ndio lililozungumziwa kwenye Biblia. Swali nataka nini nitolee kwenye Qur'ani linasema vile vile kwamba sinagogi ni msikiti wa Waislamu, kwa sababu Biblia imesema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Haya, subiri kidogo nikufahamishe kitu kimoja. Kwamba ndani ya Qur'ani hakuna neno sinagogi, kwa sababu sinagogi sio Kiarabu. Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu. Hivyo neno lenyewe sinagogi si Kiarabu, hivyo huwezi ukapata.
Kwa hiyo naomba sasa hivi msiite tena sinagogi lililoko kwenye Biblia, msilifananishe na sinagogi la sasa hivi.
ambalo sio la Wayahudi.
Sasa tufanye hivi ili sasa tusiseme kwamba sinagogi si msikiti.
Na
Kazi hiyo binafsi ufanye wewe, na pia vile vile upeleke kwa viongozi. Unao uwezo wa kufuta katika Biblia kwamba sinagogi ni msikiti. Uwezo huo wa kufuta unao ili tusisome.
hapana,
Kwa hiyo tabakia kwamba sinagogi ni nini?
ni msikiti ya Wayahudi.
Unaona maneno haya, na Yesu aliingia kwenye nini?
Misikiti ya Wayahudi.
Na wewe unamfuata nani?
Yesu.
Kwa hiyo unatakiwa uingie wapi?
Hapana.
Hapana.
Yesu aliniambia niende kanisani.
Salamu alaikum.